Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Top 5 Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hii kuweza kukamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo golikipa huyu atakwenda kuwa golikipa wa tano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia Simba hapo awali walikuwa na magolikipa wanne, tukianzia kwa golikipa Aishi Manula ambaye ndiye golikipa namba moja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Walikuwa na golikipa Ali Salim. Simba Sports Club walikuwa na golikipa Hussein Abeli, golikipa mpya kutokea KMC, na klabu ya soka ya Simba walikuwa na golikipa Feruz, lakini kwa sasa Simba wameamua kumwongeza golikipa mwingine kutokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea Ayoub Lakred. Ayoub Lakred ni golikipa ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba na ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia miamba hii ya soka nchini Tanzania kwa miaka miwili. Na golikipa huyu, sababu za Simba kumsajili ni kwamba Simba wameona wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau klabu ya soka ya Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na mlinda mlango hodari ambaye ataweza kumpa changamoto golikipa Aishi Manula, kwa sababu Ali Salim pamoja na Hussein Abeli wameonekana kuto kumpa changamoto golikipa Aishi Manula. Kwa hiyo Simba wameamua kumsajili golikipa huyu, na taarifa ni kwamba golikipa huyu amesaini miaka miwili na Simba siku ya leo wameweza kumtangaza rasmi kama golikipa mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ayoub Lakred ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana na ameweza kujizolea umaarufu mkubwa katika nchi ya Morocco kutokana na jinsi ambavyo amevitumikia vilabu vya pale nchini Morocco, na hii inakuwa ni mara yake ya kwanza kwa golikipa huyu kuweza kutoka nje ya Morocco na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa sasa golikipa huyu, ngoja tukakwambie CV yake na ni kwa sababu gani klabu ya soka ya Simba imeweza kumsajili. Fahamu jina lake halisi ni Ayoub Lakred. Golikipa huyu amezaliwa tarehe 1 Januari mwaka 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 27. Alizaliwa Morocco na anapenda sana kutumia mguu wa kulia. Ayoub Lakred, ifahamike katika historia ya maisha yake, amechezea vilabu viwili tu. Yani tarehe 1 Julai 2014 alianza kuitumikia klabu ya soka ya RS Berkane ya pale Morocco, na akiwa na Berkane ameweza kupata mafanikio makubwa sana akiwa na klabu hiyo, ikiwamo kutwaa lile taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Na mara baada ya hapo tunaona golikipa huyu mwaka 2019 tarehe 1 Julai akaweza kujiunga na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Tunafahamu kwa sasa AS FAR Rabat ni miongoni mwa klabu kubwa pale Morocco na ni klabu ambayo imebeba ubingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo golikipa huyu akiwa na AS FAR Rabat msimu uliomalizika 2022 2023 ameweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini Morocco, na kwa sasa FAR Rabat inanolewa na kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi ambaye amewahi kupita ndani ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo sababu za Simba kumsajili golikipa huyu ni kwa sababu golikipa huyu anajiamini sana anapokuwa langoni na ni golikipa ambaye kwa upande mwingine anajua kucheza mipira kwa kutumia miguu, basi anaweza kupiga pasi na ikafika kwa usahihi, na ni golikipa ambaye anajua kufanya saves nyingi za maana hata kwenye mikwaju ya penati. Ayoub Lakred yuko hodari sana. Kwa hiyo Simba wameamua kumsajili golikipa huyu kwa sababu ya kwenda kuongeza ulinzi katika eneo lao la magolikipa. Shuka eneo la comments ka comment kuhusiana na usajili huu ambao Simba ameweza kuufanya wa kumleta golikipa kutokea katika nchi ya Morocco. Wewe umeupokea vipi? Drop eneo la comment kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.